2022 mkoa wa Dodoma, matokeo ya kidato cha nne. Wanafunzi wote waliopata division 1.7 shule za serikali na division 1 single digit wasichana shule za serikali, sisi kama uongozi wa mkoa tutawalipia ada za form 5 na form 6. Kwa hiyo mzazi yeyote ambaye yuko Dodoma, mtoto wake wa kike amepata division 1.7, division 1.8, division 1.9 na mtoto wake wa kiume amepata division 1.7, ada italipwa na uongozi wa mkoa form 5 na form 6 kwa miaka miwili, na hiyo ada italipwa kwa wakati mmoja. Selection itakapotoka kwamba mtoto wako anaenda shule hii, maana yake ni kwamba join instruction ilete kwa afisa elimu, ada inalipwa moja kwa moja kwenye shule anaenda mtoto wako. Kazi ya mzazi ni kuhangaika na uniform, lakini madaftari 20 kwa kila mtoto aliyepata 1.7 na msichana aliyepata 1 single digit. Madaftari 20 kwa kila mtoto yapo hapa, watakabidhiwa leo. Kwa hiyo wazazi ambao mmekuja hapa, ambao watoto wenu wamefanya vizuri, wewe saa hizi kazi yako tafuta kiatu, tafuta uniform. Ada ya miaka miwili yote haikuhusu, hiyo ni kazi ya serikali. Na madaftari yote, kila mtoto ataondoka na madaftari yake 20 countable hapa leo. Hilo ni kundi la kwanza. La pili ni walimu. Mwanzo mgumu, lakini lazima tuanze. Walimu tunawazawadia wale waliopata alama A. Ndasema, nitarudia nilichokisema nikiwa huko nilikotoka na nakisema hapa. Mwalimu akifundisha, Mheshimiwa DC, wakurugenzi mko hapa, mimi ni mkuu wa mkoa na viongozi hapa, ninyi waheshimiwa ma DC na madedi na wenyeviti wa halmashauri. Pale tuna viongozi wa dini, si ndio? Ndio maana shehe amekuja hapa akasema kwamba huwa mara nyingi wanaomba, lakini leo amepata mtihani wa kuja kuzungumza. Walimu wakifaulisha ni lazima tutofautishe hotuba. Si vizuri mwalimu amefaulisha watoto wako kwa alama A. DC, ongea na walimu, kwa kweli walimu Mungu akubariki sana. Hapana. Kazi ya Mungu akubariki, mwachie kiongozi wa dini. Mwalimu Mungu alishambariki akafundisha watoto wako wakapata A. Sasa nataka Mungu ambariki mara ngapi? Kwa kazi ya kugawa baraka, achia viongozi wa dini. Wewe toa hela au toa zawadi ili shehe na mchungaji wabariki hiyo zawadi kwa huyo mwalimu, sio wabariki hotuba yako. Kwa hiyo kila mwalimu kwa mwaka huu nasema tumeanza, tunasema ni lazima tuanze. Kila A tumeinunua kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo mwalimu kama yule aliyepata A 60, maana yake ana shilingi 300,000 saizi. Tutaendelea kuzipandisha na kuboresha, lakini tulisema ni lazima tuanze. Kama mwalimu anafundisha shuleni anawaahidi watoto kwenye mitihani ya moko anawapa 2,000, sisi lazima tujiongeze sana. Kwa hiyo mwakani mimi napenda vitu vyangu kwa kwenye kalenda, kila A ya form 4 itakuwa shilingi 10,000 na kila B sasa itaenda shilingi 2,000. Lakini na mwakani pointi 7 tutaongeza zawadi ada na Tutawapa watoto wetu pocket money. Na kidato cha sita A itakuwa ni shilingi 20,000 wa mwaka huu, na atakayepata 1.3 kwa mwaka huu milioni 1 kwa kila mtoto. Shule za serikali. Kwa hiyo ukipata misonge mitatu, tukikuita hapa unaondoka hapa na milioni ili uanze maandalizi ya chuo. Maana wewe ni tuition. Kundi la pili, kila shule ambayo walifaulisha watoto kwenda shule zenye vipaji maalum kwa alama A flat, kila mkuu wake wa shule kwa niaba ya shule yake atachukua shilingi 100,000 hapa. Mnaondoka na 100,000, mtaenda pale kwenye shule, mtaamua kama mnanunua sukari ya walimu wote, mtaona cha kufanya pale. Lakini na penyewe tumeanza na cheti cha kutambua huo mchango, na tutakuja kwenye kutambua pia watoto ambao wanafaulu kwenda kwenye shule maalum, tuone kama uongozi wa mkoa tunaweza tukafanya nini. Tuipe elimu ya mkoa huu kipaumbele. Tuipe elimu ya mkoa huu kipaumbele, tuupe ufaulu wa mkoa wetu kipaumbele. Kila mwalimu afundishe kwa kadiri Mungu alivyomjalia talanta zako zote. Tufanye mitihani ya ujirani mwema wilaya ya Bahi na Chamwino, wilaya Chamwino na Jiji, wilaya ya Jiji na Kondoa, Kondoa na Chemba, Chemba na Mpwapwa. Watoto wapate mazoezi mengi, hata wakati mwingine kutembeleana. Tufanye mitihani ya ujirani mwema ya tarafa, ya kata, where possible ya mkoa. Leo kaamua mkoa wetu tukaamua kufanya mtihani wa ujirani mwema na mkoa mwingine, ni maamuzi tu. Lakini hii haiondoi wilaya kufanya zawadi kwa walimu wao, na nafasi ya kutoa zawadi na namna ambavyo mtaona inawapendeza. Niwapongeze wanafunzi, mimi nawapongeza sana kwa niaba ya viongozi wenzangu wote. Niwapongeze wazazi. Hawa watoto wasingefika hapa kama sio ninyi malezi yenu. Na ndio maana nawaambia akili za kuambiwa mzazi changanya na za kwako, kwa sababu mwisho wa siku ni wewe na mwanao. Ukichuma janga hautakula na mimi, utakula na wakwenu.